Kama unalijua jumba la dhahabu, basi huyu ni mwana kati ya watu ambao wamehusika mule ndani kinoma noma. Bwana vipi mwana?
Kwa kama kawa.
Kama kawa. Mzee umeweka suti nyamwezi sana, yani nomo alafu imekaa.
Kweli?
Vitu kama hivi mwanangu, umezingatia nini kuweka kwenye usiku?
Kioboi huyo, Kioboi mzee mkali wa mavazi, mkali wa hizi kazi. Ndio wanivesha.
Kuna washikaji au kuna wana ambao mpaka leo wanaamini usela unadili kimtamtaa. Kupitia movie unawafunza. Hebu waambie sasa kupitia Timamu TV kwamba wana usela sio dili.
Wakubwa, ndugu zangu, watoto wadogo, au sio bwana? Kupitia Timamu TV nataka kusema kwamba hivi, usela sio dili. Mimi nafanya kama Baga kutokana na mazingira ya biashara. Hizo ni sinema tu. Kama unavyoniona hapa mtanashati. Pia mimi pia ni mpole, mnyonge, mnyenyekevu, naweza kukushauri wewe hata jambo baya uliacha. Kwa hiyo ninachokifanya kile, sivuti bangi, sivuti sigara, yani pombe. Ulinikuta pale na pombe moja tu.
Leo sherehe sio kesi.
Ya, kwa sababu ya sheria mwanangu ji mafufu. Ila mimi vitu vyote situmii, yani sio mkorofi, sina panga unavyoona kama nimeshine, kama unavyoniona hivyo, au sio? Kwa hiyo mimi all Kiingereza kinacho kigumu, all for all, sifanyi hivyo vitu, au sio?
Mzee, 2018 hii hapa design kama umekuwa unaonekana kwenye series tamthilia baadhi ya movie. Watu wanataka kufahamu Baga una kipi cha kuwapa mashabiki zako 2018?
Oya. Kimazingira nataka kukuambia kitu kwamba kuna kifanya nafanya kikubwa sana. Sasa kukiongelea hapa kwa sababu sio rasmi, kwa sababu hiyo umenikuta kwenye sehemu ya sherehe, umeninyanyapua, nimekuja hapa. Ila kimazingira kuna kitu nafanya kifanya kikubwa sana, kikubwa sana. Nimeona watu ambao wana mwamko sana kupitia sinema. Watu wanazindua kwenye movies za sinema, sio hapo kwenye masieta sinema, sio wanafanya, unajua. Kwa pia nawapongeza mabrother wanaofanya hivyo vitu. Ila sasa wasubiri chombo kutoka mimi. Sijui kufanyaga sinema, yani sijui sinema, sijui movie zangu kazindua kwenye sinema. Ila nataka niwaoneshe kama mimi Baga ni nani. Na wakanya. Nitakuja kuwakanya, yani hao wanaozindua nimependa kwa sababu wamenipa miamko, wamenionyesha njia. Ila sasa mimi ndo nitakuja kuzindua sinema zile kama za Van Damme, Chuck Norris, sijui Maonodi, ndo nakuja kufanya mimi mnyama mkali. Konki ile nakuja kufanya vitu konki hivi na wapindua sana. Yaani kama nimepata bahati leo kuongea hilo swala na muuliza hilo swala. Kwa sababu wengi bana Baga, kwa nini movie zako tunazipenda afu hatuzione kwenye sinema? Movie unazofanya zipeleke kwenye sinema, au sio? Kwa hiyo kimazingira yani wazingatie sana yani. Huu mwaka unaweza usiishe au mwanzo wa mwaka.
Fanya baraa.
Kikubwa sana dunia nzima watashtuka mpaka Chuck Norris atanomba featuring au Van Damme atanomba featuring. Amini nakwambia kwa kitu konki nataka kukifanya. Amini kwamba
Kama Van Damme mzee atakwamba Chuck Norris kwenye iko kitu konki kinachokuja, umefanya labda na wasanii wa Bongo au mzee umefanya na watu kutoka nje huko?
hicho kitu ninachokifanya, lengo langu nije kufanya sauzi tu hapa. Kwa sababu mimi mwanangu mimi basi nimezaliwa tu. Mimi bwana mtu mkazi wa Morogoro huku kama shamba Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam kama shamba, Morogoro boy ndo kama kwangu. Hicho kitu ninachokifanya nataka niwatambulishe wasanii wapya. Unajua, yaani unajua wasanii wengi wale watu waliozoea wasanii wapya. Kama kuna mtoto mmoja huyu, wewe njoo mdogo wangu. Unaona? Hao wasanii wapya, huyu msanii kutoka Kigoma unajua. Unaelewa huyu anaitwa kubwa la Insta. Maarufu sana kwa masuala yenu ya mitandao yenu, mkibofya mnamuona huyo mwamba mnyama mkali sana. Kwa hiyo kimazingira na wote nataka niwatambulishe.